Ajili yake. Mungu akikuita, gharama zote za njiani ni za kwake. Kwa nini uhangaike? Uanze kutafakari, nitapitaje? Nitavukaje? Nitafikaje mahali ninakwenda? Wakati yupo aliyekuita, aliyekuokoa yupo, anasema kumbukeni mahali mmetoka, jinsi ambavyo mlichongwa na kutolewa kwenye ule mwamba, jinsi ambavyo ulitoka kwenye lile shimo. Sijajua ni shimo gani ulikuwa, lakini unalijua mwenyewe. Abrahamu alikuwa anajua mahali Mungu amemtokea, jinsi ambavyo Mungu amemwita. Hata alipokuwa anatembea katika njia hakumwangalia Lutu anavyofanya. Ukitolewa usimwangalie jirani. Haleluya.
Amina.
Jiangalie wewe, simama kama wewe, jinsi Mungu alivyokutoa kwenye lile shimo. Anasema muangalieni baba yenu Ibrahimu. Kumbe wote sisi ni watoto wa Ibrahimu, wote. Haleluya.
Amen.
Wote sisi ni familia ya mzee mmoja ambaye alimtii Mungu. Mpaka Mungu anasema mumwangalie huyu kwa sababu ya kutii. Jinsi ambavyo alimsikia Bwana, jinsi ambavyo akaamua kuondoka. Angekuwepo leo Ibrahimu anaishi mahali fulani katika mji wa Tunduma, kila mmoja angemwendea na kukaa chini akamuuliza, akamdadisi, hivi ilikuwaje kuwaje mpaka jinsi ulivyokuwa hivi, huyu Mungu ukafanyaje fanyaje? Lakini siri ya kwanza, Ibrahimu alikuwa ni mtii.
Amina.
Na Mungu akamwambia Ibrahimu, utakapotii, utakapokubali, nitalikuza jina lako. Cha kwanza, Ibrahimu alikuwa hajulikani, hata Biblia inamwandika hapo. Tunatamani siku moja tuje tukutane naye, tumuone huyu mtu wa imani, jinsi alivyokuwa akiishi na kumtii Mungu. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Jinsi ambavyo alitembea katika kizazi chake na Mungu, jinsi ambavyo Mungu alimsaidia akiwa peke yake, mpaka leo tumejaa wote ni wana wa Ibrahimu kwa sababu ya kutii. Tungeenda kumuoji, kumfanyia utafiti. Hata wanasayansi wangefanyia utafiti akili za Ibrahimu zilikuwa za namna gani. Wangemuuliza maswali mengi, ilikuwaje kuwaje Abrahamu, kwa nini uko hivi? Haleluya.
Amen.
Lakini kilichombeba ni kanuni ya utii. Kanuni ya utii inamnyanyua mtu, inampeleka mahali kwenye miujiza yake. Kanuni ya utii inambeba mtu, inampeleka kwenye majibu yake. Kanuni ya utii inamchukua mtu, inampeleka kwenye chumba cha majibu yake. Hakuna mtu atakayeweza kunyanyuka na kajipeleka mahali Mungu amepakusudia pasipo kumtii kwanza Mungu. Mungu aliposema na Ibrahimu akasema, nitakubariki nawe utakuwa baraka, utakuwa baraka. Alafu nitawabariki watakao kubariki na wale watakao kulani nitawalani. Manake Mungu anajitoa kusimama na Ibrahimu kweli kweli. Mungu anajitoa muhanga kwamba nitakufa na Ibrahimu, nitatembea na Ibrahimu, nitapambana na watakaopambana na Ibrahimu, nitakuwa marafiki wale ambao watambariki Ibrahimu. Utii unamvuta Mungu na kumfanya awe upande wako katika maisha yako yote. Haleluya, haleluya. Ibrahimu akawa mtii, akapitiliza mpaka akamchukua Lutu akambeba, akaanza kutembea naye, akafika mahali kukatokea ugomvi Lutu na Ibrahimu. Kumbe Mungu anataka amtenganishe, Mungu anataka ambariki. Sasa naona huyu mtu Nilimwita akiwa peke yake, lakini kuna kitu amebeba. Na ndio maana ukibeba unasafiri na kitu ambacho sio kizuri, Mungu hataweza kuponya, hataweza kubariki, hataweza kutendea. Kwanza lazima akutofautishe, akuachanishe na ile dhambi ambayo umeibeba, umetoka nayo Misri, akupatanishe na ufalme wake, akuondoe kwenye yale mazingira ulikuwepo, akutoe kwenye yale matumaini ambayo ulikuwa. Alipoona anatembea na Lutu, Mungu akaanza kufanya njia za kumtenganisha na Lutu. Ndio maana ukifuatilia maandiko anasema walipotengana ndipo Mungu akasema na Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Kwa mara nyingine tena, kumbe Mungu anasema na watu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akasema naye kwa mara nyingine. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Abrahamu akapanda kutoka Misri, naye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri. Anasema alipanda kutoka Misri na kila kitu alichokuwa nacho. Kumbe akakosea, akapandisha na vitu vingine. Akasafiri mpaka kusini. Unaweza ukawa hapa umepandisha na tabia zingine, umepandisha na mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu, umepandisha na vitu ambavyo ilitakiwa viache huko ulikotolewa. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akawa ni mtu tajiri. Kumbe utajiri ilikuwa ni ahadi, ilikuwa ni kusudi la Mungu kwa Ibrahimu, na sio kwa Ibrahimu tu, ni kusudi la Mungu kwa watu ambao watatii, ni kusudi la Mungu kwa watu ambao atawaita, watatoka, watakubali kumtii, kama jinsi ambavyo Ibrahimu alikubali kumtii, akaacha nchi yake, akaacha familia yake, akaondoka, akaanza kuelekea mahali Bwana anamuongoza. Biblia inasema Mungu akamfanya Ibrahimu kuwa tajiri wa fedha. Na maandiko Biblia inapothibitisha kwamba mtu huyu alikuwa ni tajiri. Kweli alikuwa ni tajiri. Haleluya.
Amen.
Hafananishi na matajiri wa Tanzania, hafananishi na matajiri pengine wa Ulaya, pengine wa nchi gani. Alikuwa ni tofauti. Tajiri wa dhahabu, tajiri wa fedha, tajiri wa mifugo, tajiri wa kila kitu, na anatembea na Bwana pamoja na utajiri, kwa sababu ameupata kutoka kwa Bwana. Vitu ambavyo tunavipata ambavyo Mungu vinatoka kwake, lazima vinatembea kwenye utii. Katika kumtii Mungu kuna baraka.
Amen.
Katika kumtii Mungu kuna kuinuliwa.
Amina.
Katika kumtii Mungu kuna mafanikio.
Amen.
Katika kumtii Mungu kuna uponyaji.
Amen.
Katika kumtii Mungu kuna kushinda yale mapito ambayo unayaona mbele. Katika kumtii Mungu kuna kuheshimiwa. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa tofauti baada ya kumtii Mungu. Alipokubali kutoka. Umekubali kutoka nje kwenye giza, kubali kumtii Mungu. Haleluya.
Amen.
Kubali kumtii Mungu, kufuata maelekezo ambayo Mungu anakupa katika safari ya mbinguni. Mungu hanyamazi kimya, anayo maelekezo anayokupatia kila itwapo leo. Mungu ana maelekezo ya kukupa kwenye safari ulionayo, na unahitaji kuwa mtii kwa Mungu kwa jumla, utii wa jumla kwa Mungu. Unapohama huko duniani, unageuka upande wa Mungu, unakuwa na utii wa jumla kwa Mungu. Mungu akisema acha hiki, unaacha. Haleluya.
Amen.
Mungu akisema beba hicho, unabeba. Mungu akisema usipite kulia, haupiti huko, unamtii. Akisema usiende kushoto, usiende huko. Kuna wakati Ibrahimu akajaribu kufikiria kipindi cha njaa, akaenda Misri. Mungu akasema usiende Misri, usiende kokote. Akageuka akasema sasa hii njaa ya dunia nzima itakuwaje? Hebu ngoja niende Misri, labda nitapata chakula huko.
Alipofika kule Misri, akakutana na kichapo, akakutana na fimbo, akakutana na adhabu, mpaka aliponyanyuka na kukimbia kwenda kurudi Betheli, mahali ambapo alimjengea Bwana madhabahu, mahali ambapo alilitia jina la Bwana, mahali ambapo Mungu alimwelekeza atulie na kukaa hapo, ndipo mahali ambapo akaanza kuziona baraka. Mtii Mungu. Utii ni ufunguo. Miujiza iko mingi na tungojea tutii. Ushindi umesimama pembeni na wewe unasubiri utii. Baraka zipo ng'ambo ya pili zinangoja, daraja ni utii kwa Mungu. Mungu anasema nini na wewe? Nasema kumbukeni mlikotolewa kwenye ule mwamba na lile shimo ambalo mlitolewa kwalo. Mwangalieni baba yenu Ibrahimu na mama yenu Sara aliyewazaa, kwa kuwa nilimwita akiwa peke yake, lakini nikamfanya kuwa wengi. Kumbe Mungu anapokuita anakuita ukiwa peke yako, na ana makusudi na wewe peke yako. Haangalii jirani yako, rafiki yako, mpendwa mwenzako. Mungu anakuangalia wewe, anamwangalia mtu ambaye ana uwezo wa kutii. Mungu akaanza kutengeneza mpango kwa ajili ya Abrahamu, anatengeneza mpango wa dunia nzima kwa ajili ya Abrahamu. Anatengeneza Abrahamu kumfanya kuwa baraka, na mahali atakapokanyaga na mahali popote atakapogusa na chochote atakachokibariki ili kikapata kubarikiwa. Mungu anatengeneza mtu, anaandaa mtu, haandai watu. Mungu anaangalia mtu. Mungu amekuokoa ili ubadilishe historia ya familia yako. Amekuokoa ili ubadilishe historia ya watoto na kizazi kinachokuja. Amekuokoa, amekuita ili wewe uwe baraka. Kuna utofauti wa kubarikiwa na kuwa baraka. Upo utofauti. Mungu akasema nitakubariki nawe utakuwa baraka. Mambo mawili tofauti. Kumbe kuwa baraka inaanza ndani ya mtu. Haleluya.
Amen.
Ndani yako, vitu ambavyo vipo ndani ya moyo, utii umekaa ndani ya moyo wa Ibrahimu. Anatembea akiwa na utii kwa Mungu, utii wa juu. Hata alipofika mahali akasema, Bwana, sina mtoto. Na Mungu akasema nitakupatia mtoto. Hebu toka nje Ibrahimu, tazama mbinguni. Akaangalia, hesabu hizo nyota, akashindwa kuzihesabu. Kwa nini unaniuliza hili swali Mungu, kuna nini? Bwana akasema ndivyo nitakavyofanya uzao. Uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Ibrahimu akashangilia kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, akashangilia kwa ajili ya yale ambayo Bwana anayezungumza. Akarudi ndani usiku wa manane akalala. Mpaka leo jina lake linatajwa. Hata Lazaro alipokufa akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Maana yake Ibrahimu akaacha historia duniani, mpaka leo jina lake linatajwa. Watu wanakufa lakini wanakwenda kwenye makao yake. Maana yake mtu akiwa mtii atatengeneza historia hata ya vizazi na vizazi vinavyokuja, kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaishi Tunduma, alikuwa anaabudu Galilaya. Yule mtu alikuwa ni mtii kwa Mungu wake. Bwana alipomwambia alikuwa ni mtii, alitembea na Mungu, alimtegemea huyu Mungu, akamwomba huyu Mungu, Mungu akamtokea kama jinsi ambavyo alimtokea Ibrahimu. Mungu atakutokea na wewe kwenye matatizo yako, kwenye shida zako, kwenye mapito yako, kwenye magumu ambayo unapitia. Yuko Mungu wa Ibrahimu.
Amina.
Ndio maana anasema mwangalieni baba yenu Ibrahim. Tunamwangalia, tunaiangalia imani yake, tunaangalia jinsi ambavyo alimtii Mungu, jinsi ambavyo Mungu alimtendea. Na mwisho wa Abrahamu ulikuwa ni mwisho mwema wenye baraka. Akaishi wingi wa siku, akaishi wingi wa siku Ibrahimu. Jina lake linaendelea kutajwa mpaka leo. Ndio maana anasema kumbukeni jinsi mlivyotolewa kwenye ule mwamba, mlivyochongwa. Wengine wakiokoka wanasahau, nasahau walikotoka, Nasahau. Sema kumbuka mlikotolewa kwenye ule mwamba, mlikochomwa kwenye lile shimo ulilotolewa kwalo, hakuna mtu angeweza kukuokoa. Wewe ungekuwa unalindwa na nini? Wewe ungekuwa unatetewa na nani leo? Ni nani angekupigania usiku wa manane kama huyu binti yangu hapa? Nani angerudisha mtoto wake kama sio Jehova? Kusimama upande wake, ni nani angemtetea? Wachawi wachawi pengine wamekusudia, walishapanga wakamaliza. Ni nani angemtetea? Kumbuka mahali umetolewa kwenye lile shimo, alafu mwangalie Ibrahim, jinsi Mungu alivyomwita akiwa peke yake. Umeitwa peke yako, simama na Bwana, kwa sababu Bwana atakuja kuchukua mtu, haji kuchukua watu. Ndio maana anasema watakuwa wawili wamelala, mke na mume, mmoja ameondoka, mwingine amebaki. Watakuwa wako wamepanda gari pamoja, wanasafari pamoja, mwingine ameondoka, mwingine amebaki. Jana jua limepiga Dar es Salaam saa 12 jioni, jua la njano limetokea. Ukianza kuona dalili kama hizi, watu wanapokosa majibu, wengine wanasema hivi, wengine wanasema Mungu amejibu corona, wengine wanasema ni hivi, lakini Bwana anajua mwenyewe. Haleluya! Hizo ni ishara, ni dalili. Usiogope kufa, ogopa kwenda jehanamu. Yesu anapoonyesha mambo kama haya yanapotokea kwa dunia inapokosa mwelekeo na majibu, lakini kwa Bwana yako majibu, kwa Bwana yako kuko kuna usalama, kwa Bwana kuna ushindi, kwa Bwana hatutaharuki hata jua lisipozima usiku. Sisi hatuogopi, tunaye Mungu. Acha liwake hata usiku wachanganyikiwe. Na hiki ndicho kipindi kizuri cha kumweleza Bwana ni nani na anawataka wanadamu wafanye nini, wote wajue kabisa ya kwamba yuko Mungu anayestahili kuabudiwa, yuko anayestahili kupewa sifa, yuko anayestahili kusikilizwa, mmoja tu, Jehova Mungu wa Ibrahimu aliyemwita Ibrahimu. Wanasayansi, watafiti wanaliangalia lile jua. Hili ni jua la namna gani linatoka wakati wa jioni saa 1 na linaanza kutoa njano. Hili ni jua la namna gani? Hayo ni matukio madogo kwa wanaomjua Mungu, hayo ni matukio madogo. Yako kuna heka heka huko mbele, ukibaki kuna heka heka, kuna kulia na kusaga meno ambako watu hawajawahi kuona kilio cha namna hiyo kitatokea, lakini wakati huo tutakuwa hatupo. Haleluya, tutakuwa tumeondoka. Hizi ni dalili, ni alama za kuambia wateule, sasa changamkeni, mwana wa Adamu yuko karibu, anakuja kulichukua kanisa lake. Ni wakati wa kujiandaa, kujiangalia. Ukiwa peke yako, umeitwa peke yako, na Bwana atakuja kuchukua wewe peke yako. Mungu anataka kumtengeneza mtu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Mwangalieni baba yenu Ibrahimu, jinsi Mungu alivyomwita akiwa peke yake, na Bwana akamfanya kuwa wingi. Nataka niombe leo na watu, nataka niombe na mtu ambaye anataka kutembea na Mungu katika nyakati tulizo nazo. Pasipo Mungu huwezi ukasurvive katika dunia hii, katika kipindi hiki. Taka uombe kwa Mungu, utii na kutembea na Bwana. Utii ni ufunguo, utii ni ngazi, utii ni kanuni itakayokubeba na kukupeleka. Na kama yako mambo ambayo yanashindikana, kwa Bwana yanawezekana. Kiweka utii ndani, chochote Mungu atatenda. Akampigania Ibrahimu na maadui. Katokea vita Sodoma na Gomora, Ibrahimu akanyanyuka na Bwana akaenda akamshindia ile vita, akarudi Yerusalemu kwa ushindi.
Lazima urudi nyumbani kwa ushindi, urudi kazini kwako kwa ushindi, urudi kwenye ndoa yako kwa ushindi, urudi kwenye uchumi wako kwa ushindi, urudi kwenye maono ulionayo kwa ushindi, kwa sababu mahali ulipo ndipo mahali ambapo Bwana anasema na watu, ndipo mahali ambapo Bwana anatenda, ndipo mahali ambapo Bwana anajibu. Daudi akasema, mahali hapa watu watakapolia, watakapokuita, watakapoomba, Mungu kasikilize kutoka mbinguni, ukawatendee Bwana, mkono wako usiwapungukie wala kuacha, ukawajibu kwa shida zao. Tuko mahali sahihi ambapo tunamtii Mungu. Funika macho yako, funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako. Uko mtu ambaye jambo limekuchanganya, unawaza kwa ajili ya hilo siku na mchana, wakati wote umekosa amani, ndani ya moyo wako hauna amani, liko teso unalijua wewe, unalijua wewe. Mungu anataka kuondoa teso lako mchana huu. Kama uko mtu wa namna hiyo, una hali ambayo ninaizungumza hapa, hebu chukua nafasi, pita mbele mara moja, niombe kwa ajili yako. Uko na jambo lililokuchanganya siku na mchana, unaliwaza, umeshindwa kwa akili zako na hakuna awezaye kukusaidia, lakini yuko Mungu, yuko Mungu wa mbinguni mahali hapa katika madhabahu hii mchana wa leo, Mungu anakwenda kuachilia jibu. Fungua tu moyo wako kwa utii kwa Mungu, ili utii ukubebe, ukupeleke kwenye muujiza wako. Huko utii, roho ya utii inaenda kuingia ndani ya mtu na kwenda kumfikisha kwenye hatima ya maisha yake, kwenye yale matarajio ambayo alikuwa anayatarajia. Inua tu mikono yako miwili juu, funika macho yako. Sukarabasayata rapasakata masayata kosheta masayata korabasaya karabosata rapasata masayata. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa mchana wa leo, umeniona Bwana, ukaniondolee mateso haya, mateso haya yasionekane tena kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia leo, mimi nimepona, mimi nimefunguliwa.
Mimi nimefunguliwa.
Kuanzia leo, kuanzia leo, ukanifikishe, ukanifikishe mahali ninapaona, mahali ninatarajia, Bwana ukanifikishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, ukanifikishe, ukanifikishe mahali ninapaona, mahali ninatarajia. Bwana ukanifikishe katika jina
Hebu fungua kinywa chako sasa, mwite Bwana. Fungua kinywa chako napokuombea, endelea kuomba kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu wa kuogofya, Mungu unayetisha, matendo yako ni ya ajabu. Nimemwona mama huyu, unajua kilicho mbele yake, kilichosimama unakijua.
Unajua haja ya moyo wake Mungu, nao umesema hautamwacha mtoto wako ambaye umemwita na amekubali kutoka. Bwana, ukayatazame mateso yake, kakumbuke kilio, huzuni ya moyo wake, ukaiangalie. Mkono wako ukaguse kila mahali, kafanya jambo jipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kutana na haja yake Bwana, ukamtendee kwa jina la Yesu aliye hai. Ponyaji na uzima na kibali na neema kwa jina la Yesu. Akaone kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila mamlaka, kila nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, ondoka. Ewe pepo mjumbe ibilisi uliyekamata nafsi hii, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, ondoka. Kwa jina la Yesu, ondoka. Kwa jina la Yesu, hama. Kwa jina la Yesu, achilia, achilia kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, ondoka kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayotenda kazi kinyume na afya hii, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea kushinda, uponyaji, kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia, ng'oka. Ewe mjumbe ibilisi, huna mamlaka tena. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Kutana na haja ya moyo wake jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, naachilia mguso, mguso wa kufunguliwa, mguso wa uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo ikamfunike sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Kristo ikamfunike na kuficha jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mamlaka, kila nguvu inayotenda kazi kwenye nafsi hii kinyume, achia, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia, ondoka kwa jina la Yesu. Kutana na haja ya moyo wake kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji na kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza urejesho kwa mama huyu, natangaza urejesho kwa jina la Yesu aliye hai. Narejesha kilichopotea kwa jina la Yesu aliye hai. Kutana na haja ya moyo wake kwa jina la Yesu. Funguka, nafungua kila kamba, kamba za mauti, vifungo, minyororo, nguvu zote za adui, achilia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia nafsi hii, ng'oka hapa kwa jina la Yesu. Nakatakata, namtenganisha na mauti na giza na kuzimu kwa jina la Yesu. Tangaza ufunguo wa ushindi, kibali, neema ya Kristo ikasababishe upenyo wa ghafla ukatokee kwenye maisha yake. Mkono wako Bwana ukamfikishe mahali anaelekea, mahali anaenda, kawaondoa kila maadui waliosimama kwenye njia yake. Malaika wako akatangulie, malaika wako Bwana akawafukuze na kuwaondoa wote katika jina la Yesu. Na ushindi na uzima wa Kristo ukatawale juu yake. Inua tu.